Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota ndoto unaandaa chakula cha familia, ina maana gani? Ulishawahi kuona familia yenu imejumuika na wewe ndo unayeandaa chakula au unawapakulia chakula au unawagawia chakula? Hii ina maana gani kiroho? Inachomaanisha kwamba umepewa jukumu la kuweza kusaidia familia, lakini pia Mungu atakubariki au amekubariki, hivyo usiache kuwabariki wengine. Unapoota ndoto hiyo, basi Mungu amekuandaa. Kumbuka, kwa kila familia Mungu huwa anamtoa kiongozi au mkombozi wa familia, kama jinsi ilivyokuwa kwa familia ya kina Josefu au Yusufu. Tunamwona Yusufu, yeye ndo aliyekuwa ni baraka ya familia, ndio maana baadaye unaona anakuja kuwagawia chakula ndugu zake na wazazi wake. Kwa na wewe bila shaka Mungu amekufanya Josefu wa familia au Yusufu wa familia au Daudi wa familia ili uweze kukomboa familia yako. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.